Yesu apewe sifa. Tunafikia mwisho wa Shilo, ni kama ndo kwanza tunaanza. Jamani, wangapi wanabarikiwa kuwa Shilo? Ningependa bila kuchelewa niwaite wote ambao ni mara yao ya kwanza, au umekuwa ukija tukae, umekuwa ukija lakini hujachukua fomu ukaandikisha jina lako na simu yako ili tuweze kuendelea kufahamiana. Wangapi wangependa kuchukua fomu? Wewe ni mgeni au leo ni mara ya kwanza umependezwa na Shilo, ungependa kuendelea, lakini zaidi hakika ukiondoka basi sikufahamu tena, lakini mimi ningependa kuendelea kukufahamu hata kama Shilo imeisha. Asante, simama mahali ulipo. Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja. Neema ya kuita njoo kila, neema ya wokovu ya kuita njoo kila mmoja. Neema ya kuita njoo kila, neema, neema, neema kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Neema ya kuita njoo kila, neema ya kuita njoo,
Njoo kila mmoja.
neema, neema, neema ya kuita njoo.
Oh, neema, neema kila mmoja.
Msiondoke niwaombee. Msiondoke, msiondoke niwaombee.
Neema ya baraka ya kuita njoo kila mmoja.
Kuita njoo. Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Neema ya uzima ya kuita njoo kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Oh, neema, neema kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita kila mmoja.
Njoo. Neema ya upendo ya kuita njoo kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Neema ya baraka ya kuita njoo kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Njoo. Oh, neema, neema kila mmoja.
Neema, neema, neema ya kuita njoo kila mmoja.
Neema ya baraka ya kuita njoo kila mmoja.
Neema, neema, neema ya
Kuita njoo. Neema Mikocheni ya kuita njoo kila mmoja.
neema, neema, neema ya
Kuita njoo.
kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Shilo ndo inaishia, na wewe umekuwa hapa siku 7. Niambie mwenzangu, kwisha hizo siku 7, matarajio yako ni nini? Siku hizi 7 umekaa hapa, kulikuwa na neno la Mungu, kulikuwa na uimbaji, kulikuwa na maombezi, umeguswa na nini? Unaondoka na nini Shilo hii? Moyo wako umeguswa. Hapa ni mahali pa kunyeshewa upya. Ulikuwa mkavu, lakini maji ya mbinguni yamekushukia. Umebarikiwa, umekuwa na ubichi mpya. Unaanza upya, unafungua ukurasa mpya. Ningependa kila mtu aondoke amejaa. Wangapi wananiambia nimeshiba? Umeshiba kiroho, siseme ugali. Umeshiba neno la Mungu, umefurahia kwa nyumbani mwa Bwana siku 7, siku 8. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nataka kukupa somo, waangalie wenzetu hawa ambao kwenye Agano la Kale na wao walikuwa na makusanyiko kama haya. Walikuwa wanafanya nini? Na walifurahia nini? Na wakafanya mashauri iweje? Kwa sababu ya raha kuwa ndani ya Kristo, kuwa mbele ya uso wa Bwana. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 kuanzia mstari ule wa 21 mpaka ule wa 27. Soma kwa jina la Yesu.
Nao wana wa Israeli walihudhuria Yerusalemu, wakafanya sikukuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa.
Walawi na makuhani wakamsifu Bwana siku kwa siku, wakimwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti kuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana.
Amen.
Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukurani Bwana Mungu wa baba zao. Na kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine.
Shauri gani? Ay, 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 ay.
Wakafanya sikukuu siku 7 nyingine kwa furaha.
Hapo sasa maana
Maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000. Tena wakajitakasa makuhani wengi sana. Na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli, wageni waliotoka katika nchi ya Israeli nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. Ndipo wakasimama makuhani, Walawi, wakawabariki watu. Ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.
Amen.
Amen.
Mungu alibariki neno hili. Bwana pewe sifa. Tusome tena na Mathayo 5 mstari ule wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama na neno hili fupi kutifua mioyo ya waumini na wachungaji na watumishi wa injilisti na mabishop wote tuliokuwa mbele ya uso wako. Mungu liye juu, tukaanze upya. Mungu, tufungue ukurasa mpya katika jina la Yesu, tuondoke na furaha na raha, kwa sababu tumekuwa mbele za uso wako. Tunakabidhi neno hili mikononi mwako Mungu, tuatamie kwa jina la Yesu Bwana wetu. Nimeomba na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naongea kwa habari la kusanyiko, kusanyiko la Shilo.
Yes.
Kusanyiko la Shilo tumelitangaza siku 8 za kufunga mwaka na Bwana.
Amen.
Siku 8 usiku na mchana kuwa mbele za uso wa Bwana. Ni wakati wa miujiza, ni wakati wa watu kufunguliwa, ni wakati wa uponyaji mkuu, lakini ni wakati wa furaha kuu.
Amen.
Watu wamekula, watu wamekunywa,
Amen.
watu wamecheza mbele za Bwana, watu wamesikiliza neno, watu wameombewa.
Amen.
Na sio watu wa Dar es Salaam tu, hao watu pia wametoka mbali. Wengine wametoka Dodoma na Bishop Komba, wengine wametoka Kyela, wengine Mbeya mjini, wengine Songea, wengine Kibaha, wengine Arusha na hata Nairobi, Kenya. Watu wamekuja kwenye kusanyiko hili. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wamefurahia kwa sababu hakika tumemuona Bwana, hakika tumesikia shuhuda na ukuu wa Bwana. Na sasa tunaelekea mwisho.
Ningependa kuita viongozi wa sehemu sehemu waliotoka Arusha. Jamani, shida ndio inaisha. Wenzetu walipokusanyika kuisha siku 7, wakasema once more.
Amen.
Manake ni watu wenye kiu. Manake ni watu waliokuwa wanampenda Mungu. Walikaa siku 7 wakasema haitoshi. Walikuwa na kiu na njaa ya haki, ya mambo ya Mungu, ya uwepo wa Mungu, wa kukaa pamoja. Unajua hata kula pamoja ni baraka. Kanisa la kwanza walidumu wakila pamoja. Na sisi hapa kwa sababu ya mjini hatuwezi kula mara kwa mara, lakini siku zote 7 tumekaa pamoja, tumekula. Si nzuri jamani? Si mmefurahia jamani? Na sisi tungekuwa na muda tungesemaje?
Sana.
Jamani, iwe tena. Naomba irudie tena.
Ndio. Ndio.
Hata kama isiwe kesho, lakini mwaka kesho once more.
Ndio. Yes.
Tunataka irudiwe tena.
Yes.
Tena hakika iwe nzuri zaidi.
Yes.
Hawa walikuwa wanasherehekea Pasaka. Ni kusanyiko la watoto wa Mungu. Walikuwa wanasoma neno, walikuwa naimba, walikuwa nafurahia. Naona Christopher Mwangida yuko, maji yameshuka, yamezima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Mercy Chengula.
Waimbaji mbalimbali. Si nzuri jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Mnanielewa jamani? Ninachoongea mnanielewa?
Amen.
Heri wenye njaa na kiu.
Ndio.
Heri wewe mwenye shauku.
Ndio.
Najua 42 sura ile Zaburi 42 mstari ule wa kwanza. Neno yule anasema, na watamani wale ayala wenye kiu, wenye hamu, wenye shauku. Daudi akasema nalifurahia waliponiambia twendeni nyumbani kwa Bwana. Ikulu ina faida gani? Huyu mtu alikuwa anakaa ikulu, lakini kwa sababu ya uwepo wa Bwana nyumbani mwa Bwana akasema nalifurahia waliposema twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana mna raha, hautatoka kama ulivyoingia. Kuna mguso wa Mungu, kuna baraka za Mungu. Yaani jamani, hapa kama ningesema leo natoa mitaji ya kikoba, watu wangekuwa naruka, lakini kwa sababu nakupa mtaji wa rohoni, watu wananiangalia kama picha, lakini naongea na mtu wa ndani.
Yes, mama.
Iko wapi ile shauku ulioanza naye safari ya kwenda mbinguni? Wakati ule unalia, wakati ule unatoa machozi, kiu ile na njaa, nataka iibuke. Nataka uanze upya kiroho, nataka uamke upya kiroho.
Amen. Hallelujah.
Tuko naimba, ni kitu gani kitanifanya nimwache Yesu wangu niende motoni? Mwanaume gani hatanifanya mimi nimwache Yesu niende motoni? Mrembo gani huyo hatanifanya nimwache Yesu wangu niende motoni?
Mimi Yesu ende motoni.
Na nasa gani itanifanya? Hapo unapanga bia Serengeti, alafu unaangalia unatema tu, anasa gani hiyo? Unajiambia moyo wako itanifanya mimi.
Amen. Ndio.
Hapo unamwona mrembo, yani figure 8, mguu kama chupa
Hapo sasa. Yes.
lakini kijana anapita anasema, mrembo gani atanifanya nimwache Yesu wangu niende motoni? Hatoki mtu.
Ndio.
Watu walikuwa wanamng'ang'ania Yesu hivi, wanateseka, lakini wameng'ang'ana na Mungu wao.
Yes.
Ile kiu ya mwanzo naomba irudi Shilo hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile kiu na njaa ikurudie tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, kupata mwanamume, kupata boyfriend, kupata sugar daddy sio mtaji.
Mungu amenisaidia nimepata riziki. Huyu sio riziki, huyu ni bomu.
Ndio.
Anytime anything can happen.
Yeah.
Hilo bomu litakulipukia. Kupata binti mzuri sio kusema nimetoa kitu ndani ya box. Watu wa Mungu hawasemagi hivyo. Wanasema mwanamke gani atanifanya nimwache Yesu niende motoni? Inapima, unapima, je inalipa? Je inalipa? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Maneno yangu ni mafupi, lakini message sent. Naomba uwe na njaa, naomba uwe na kiu.
Amen.
Kukaa kwako hapa si bure. Uende nyumbani umebadilika. Uende nyumbani umekuwa Mkristo mzuri.
Amen.
Usiende tena ukaendeleza umbea. Acha umbea, acha masengenyo, acha kuleta magomvi kanisani.
Ndio. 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 Hapo sasa.
Wengine ni maharagwe yale yasiyoiva, yanachemshwa lakini mabadiliko hamna. Mimi nataka uende umebadilika, uende ukiwa mtu mwingine, uende umepondeka, uende umetubu, uende ukaanze upya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wanasema jamani, mbona huyu ndo katoka Shilo? Sasa mbona imekuwa mbaya zaidi? Yaani hakuna mabadiliko. Tumekutia magadi wapi? Au hivi? Bwana apewe sifa.
Ndio mama.
Wangapi wamebadilika mioyoni mwao?
Yes.
Wangapi wanasema jamani, hivi ndo Shilo imeisha, ndo raha, ndo Ukristo. Kinapokuwa kizuri unasema Alipokuwa namaliza Natasha tunasema tunataka tusimamishe jua lisizame, si ndio jamani?
Amen.
Ili tupate zaidi. Naomba uondoke na kiu na njaa ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba uondoke na utakatifu kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu aone shauku ya kwamba mwaka kesho iwe zaidi ya hiyo. Unajua hawa watu walikuwa kama sisi. Wamefunga majumba yao miji mbalimbali. Wamefunga majumba, wamefunga biashara, hakuna tena kuhemea wala kuuza. Wakasema tunaenda kwa Mungu. Na wewe umejitoa wiki nzima. Naomba uondoke na kitu cha kiroho kwa jina la Yesu. Naomba uondoke hapa ukiwa na mabadiliko kwa jina la Yesu. Nataka kabisa ya kwamba uone dunia ni uchafu, lakini hakika mbinguni. Naomba mimi sitarudi nyuma tena. Usirudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananiahidi hivyo? Hebu simama dakika moja. Mshukuru Mungu kwa neno hili. Alafu tuombe. Njoo katika jina la Yesu. Nimeongea mimi maneno machache, lakini wako vijana wanajua kuchemka bila kifuniko. Tasema kwa dakika mbili.